Ndugu zangu waamini, tumsifuni Yesu Kristo. Tunaadhimisha Ijumaa Kuu ambayo ni siku ambayo kanisa inakumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunapozungumzia Ijumaa Kuu kama kilele cha fumbo la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni chanzo cha maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani fumbo la umwilisho. Kwani hata katika mbiu ya mkesha wa Pasaka tunaimba, kuzaliwa kusingelitufaa kitu, tusingelikombolewa. Hivyo Ijumaa ni kilele cha fumbo la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia Kristo mwenyewe analidhihirisha hilo katika mafundisho yake kila wakati anaposema saa yake bado. Tunajiuliza ni saa ipi ambayo Kristo mara nyingi ameizungumzia? Ni saa ya mwisho wa maisha yake, ni saa ya ukombozi wa mwanadamu, ambayo ni siku hii ya leo ya Ijumaa Kuu ambayo Mama Kanisa anaiadhimisha pote duniani. Ndugu zangu wapendwa, hivyo tunapozungumza kuhusu Ijumaa Kuu, imani na ufahamu wetu unavutwa kidogo nyuma ili kuzungumzia fumbo hili la mateso ya Kristo katika muunganiko na mafundisho ya Kanisa kuhusu fumbo la uumbaji, anguko la mwanadamu, mpango wa Mungu wa ukombozi, fumbo la umwilisho na fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, ambamo ndani mwake tunapata fumbo la msalaba. Ndilo kiini cha maadhimisho ya siku hii ya leo Ijumaa Kuu katika liturujia ya Kanisa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi aya ya kwanza hadi ya 20, Mungu aliumba vitu vyote. Na katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo aya ya 30 akasema, kila alichokiumba ni chema, na tazama ni chema sana. Kwa kufafanua sehemu hiyo ya maandiko matakatifu, Kanisa linafundisha kuwa binadamu wa kwanza hakuumbwa tu mzuri na Mungu, bali pia alifanywa rafiki wa muumba wake. Hayo tunayapata katika Katekismo ya Kanisa Katoliki namba 374. Kanisa linafafanua pia katika Mtaguso wa Trento, linaendelea kufafanua kwamba wazazi wetu wa kwanza waliwekwa katika hali ya utakatifu na haki ya asili, na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hati Mwanga wa Mataifa namba 2, unaendelea kufafanua sehemu hiyo ya maandiko matakatifu ya uumbaji kuwa asili hiyo ya binadamu ya utakatifu ilikuwa ni hali ya mwanadamu kushirikishwa uzima wa kimungu. Binadamu kama kiumbe cha kiroho hawezi kuishi urafiki huu bila kujinyenyekeza kwa hiari mbele ya Mungu. Hivyo, pamoja na urafiki alio nao na Mungu, alipewa amri ya kutokula matunda ya mti wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya. Kanisa katika kufafanua sehemu hiyo ya maandiko na katazo hilo linatufundisha kwamba kwa kuwa binadamu ni kiumbe amewekewa mipaka ya kutokuvuka, tena aikubali mipaka hiyo kwa hiari na aiheshimu kwa ujasiri. Mtu yuko chini ya sheria ya uumbaji na taratibu za maadili zinazoratibu matumizi ya uhuru wake. Rejea Katekismo ya Kanisa Katoliki namba 396. Akishawishiwa na Ibilisi, mtu aliliachilia tumaini alilokuwa nalo kwa muumba wake life moyoni mwake, na kwa kutumia vibaya uhuru wake akakaidi amri ya Mungu, na hivyo akala tunda alilokatazwa na Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi 11. Kwa kukaidi huko, maandiko matakatifu yanaonyesha matokeo yenye huzuni. Mara moja Adamu na Eva wanapoteza utakatifu wa asili. Mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke yanajeruhiwa na tamaa za mwanaume kutaka kutawala. Amani kati ya mwanadamu na viumbe inavunjika, na kubwa kuliko, mauti inaingia katika historia ya mwanadamu. Rejea Warumi sura ya 5 aya ya 12. Dhambi hii ya wazazi wetu wa kwanza pia imeleta matokeo hasi kwa wanadamu wote, kwani watu wote wameshirikishwa dhambi hiyo, kama Mtume Paulo anavyosema, kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wote wameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Warumi 5:12 hadi 19. Hivyo dhambi ya Adamu na Eva imeambukiza asili ya binadamu ambayo wameiendeleza wao katika hali iliyoanguka. Kwetu sisi, dhambi ya asili ni ile hali ya kuzaliwa katika hali ya kutokuwa na utakatifu na haki ya asili. Lakini baada ya kuanguka, Mungu hakumwacha mtu. Kinyume chake, anamwahidi kwa namna ya ajabu kwamba uovu wake utashindwa na mtu atainuliwa kutoka dhambi. Kirejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 na 15. Mapokeo ya Kikristo yanaona katika maandiko hayo matakatifu tangazo la Adamu mpya ambaye kwa utii wake mpaka kufa msalabani analipa kwa wingi ukaidi wa Adamu wa mwanzo. Adamu huyo mpya ni Kristo Yesu, ambaye ulipotimia wakati Mungu alimtuma kwetu, akazaliwa chini ya sheria kusudi atukomboe tulio chini ya sheria na kutupa hali ya kuwa wana wa Mungu. Utume huo wa kumkomboa mwanadamu Kristo aliutimiza kwanza kwa maisha na mafundisho yake, lakini pia aliutimiliza kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake, Kristo anaupatia ubinadamu hadhi mpya na iliyo kubwa zaidi la binadamu kuhesabiwa haki yenye uzima, kama asemavyo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5 aya ya 18, kwa tendo la moja la haki watu wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Ijumaa Kuu ni siku ambayo kanisa katika kalenda yake ya liturjia imepanga iwe ni siku ya waamini wa Kikristo pote duniani kutafakari na kufanya kumbukumbu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ufupi, leo kanisa linatafakari fumbo la msalaba kwa ukimya mkuu. Ibada ya leo imegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni liturjia ya neno, kuabudu msalaba na kupokea Ekaristi Takatifu. Katika liturjia ya neno tunapata simulizi jinsi Yesu alivyotoka na wanafunzi wake kwenda katika bustani ya Mizeituni, sehemu ambayo alikuwa anaenda mara nyingi kulala. Yuda alipajua mahali hapo na hivyo anawaongoza askari wenye taa na mienge na silaha na marungu mpaka hapo na kumsaliti Yesu kwa busu, tendo la upendo mkubwa.
Kisha Yesu anakamatwa na kupelekwa katika baraza la Wayahudi. Hiki kilikuwa chombo kilichokuwa cha mamlaka ya juu ya kidini. Kisha anapelekwa kwa gavana wa Kirumi Ponsio Pilato, naye anaamuru apelekwe kwa mkuu wa mkoa wa Galilaya Herode Antipas, kwa vile Yesu alikuwa mwenyeji wa mji wa Nazareti, mji uliomo ndani ya mkoa huo wa Galilaya. Tendo hili la kupelekwa pelekwa kwa mamlaka hizi zote ilikuwa ni katika harakati zao za kutafuta sababu za kumua mtu asiye na hatia. Wanapeleka mashtaka ya Yesu ya uongo, kwani kwanza Yesu alishitakiwa kwa mashtaka ya uongo ya kidini kwamba alidhihaki nyumba ya Mungu akidai wangelivunja hekalu angelijenga kwa siku tatu. Pili, alijiita Masia hali alionekana hana sifa za kimasia waliyemngojea, yaani Masia wa kisiasa. Na tatu, alikufuru kwa kujiita mwana wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mashtaka haya yote yalidhihirika kuwa ya uongo, kwani Yesu ni kweli mwana wa Mungu. Hata akida aliyeshuhudia kifo chake alikiri waziwazi kuwa hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Pili, hekalu ambalo Wayahudi hawakulielewa walilivunja, hekalu ambalo ni mwili wake, naye akalisimamisha kwa siku tatu kwa kufufuka kwake. Kwa mashtaka haya ya uongo kadiri ya sheria ya Kiyahudi, Yesu alistahili kufa. Lakini kwa kuwa Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kirumi, na kadiri ya utawala wa Kirumi mashtaka haya hayakuwa na mastahili ya mtu kupewa hukumu ya kifo. Hivyo washtaki wanatunga mashtaka mengine yenye mrengo wa kisiasa yanayolenga uhaini, kuhakikisha kwamba wangepata sababu yenye mashiko kustahilisha kifo cha Yesu, kusudi tu wafanikishe azma yao ya kumwondoa miongoni mwao. Hivyo wanapeleka mbele ya Pilato mashtaka yafuatayo. Kwanza, Yesu amejiita mfalme wa Wayahudi wakati Wayahudi wanatawaliwa na Warumi. Pili, alichochea migomo dhidi ya utawala wa Kirumi. Na tatu, anawakataza watu kulipa kodi kwa Kaisari. Wapendwa, mashtaka haya yote pia ni ya uongo, kwani Yesu mwenyewe alihimiza kumpa Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Marko sura ya 12 aya ya 17. Hata yeye pia alilipa kodi kwa Kaisari. Katika mashtaka hayo, Pilato pia hakuona ushahidi wa kutosha kusudi amtie Yesu hatiani. Katika Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya 38 unasikia kwamba Pilato anakiri wazi wazi kuwa haoni kosa lolote juu ya mtu huyu. Kwa kushinikizwa na umati wa watu waliopiga kelele, "Msulubishe, msulubishe," na kwa kuogopa kuvunja mahusiano yake na Kaisari, Pilato anamtoa Yesu auawe, naye akijitoa hatia anasema, mimi sina hatia yoyote juu ya kifo cha mtu huyu. Ndugu zangu wapendwa, baada ya Pilato kumtoa Yesu kwa Wayahudi, mara moja Wayahudi wanambebesha mti wa msalaba ambao juu yake watamwangika muhanga huyu wa mateso. Kifo cha msalaba sio kitu kigeni kwa Wayahudi, kwani wakoloni wao Warumi Mara nyingi walitumia msalaba kuwasulubisha watu waliopatikana na makosa ya uwizi, ujangili, ujambazi na uhaini, na licha ya kupewa mateso mengine mengi, watu wa namna hiyo walisulubishwa msalabani na kuachwa hapo mpaka wafe wenyewe. Ndugu wapendwa, tukitafakari kwa undani sababu hizi za kutundikwa msalabani Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunaona tulistahili kutundikwa kwa makosa tuliyomkosea Mungu. Lakini Kristo kwa upendo wake aliyachukua makosa yetu na adhabu tuliyostahili. Msalaba wa Kristo kwetu sisi ni alama na dhihirisho la upendo wa Mungu usio na upeo, na sio tena chombo cha mateso na aibu, bali njia ya wokovu wa milele ulioletwa na Kristo Yesu. Hiyo ndiyo sababu ya fahari tunayoiona sisi Wakatoliki juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni kilele cha maadhimisho yetu ya leo. Ndugu zangu wapendwa, tunachokiabudu katika ibada ya leo na siku zote sio mti wa msalaba katika maana finyu ya msalaba, bali ule wokovu ambao ni Kristo aliyetundikwa msalabani. Mwaliko wa ibada ya msalaba, yaani huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, na kiitikio chake njoni njoni tuabudu, yanatuondoa katika maana finyo na kutupeleka katika maana pana ya kile ambacho waamini wa Katoliki tunakiadhimisha katika ibada hii ya leo. Tuendelee ndugu zangu wapendwa, kuabudu wokovu wetu kwa macho ya imani na ibada ili kujichotea neema itiririkayo kutoka katika chimbuko la wokovu wetu. Kwa kupata maana husianishi la maadhimisho ya siku ya leo, swali kubwa ambalo twapaswa kujiuliza ni kwamba, je, sisi katika nyakati zetu tumeshiriki au tunashirikije katika kusababisha mateso ya Kristo? Wapendwa, tukiangalia kwa tafakari ya moyo na akili matendo ya wahusika wote wa mateso ya muhanga huyu wa mateso ya msalaba, tutaona kwa namna moja au nyingine tumeshiriki na tunashiriki bado katika kumsulubisha Kristo msalabani, hasa kwa matendo yetu maovu dhidi ya Mungu na dhidi ya binadamu wenzetu. Kwanza tuangalie kundi la wazee, makuhani na waandishi walivyoshiriki. Kundi hili, kama tulivyosikia huko mbele, ndilo lililoandaa mashtaka ya Yesu kwa Pilato, sio kwa sababu waliona kosa la Yesu, bali kulinda maslahi yao kijamii, kidini na kisiasa. Katika maisha yetu ya sasa, ni mara ngapi tunashuhudia au pengine kushiriki tabia ya makundi hayo kwa kutunga mashitaka ya uongo dhidi ya wenzetu, hasa tunaowaona kwa hofu zetu kuwa wanahatarisha maslahi au nafasi zetu katika jamii? Basi kwa kuangazwa na mwanga huo wa Kristo, tuongoke na kuona katika ndugu zetu zawadi za Roho Mtakatifu ambaye hutujalia sote mapaji tofauti ili tupate kumtendea mema Kristo kwa njia ya wenzetu. Yeye mwenyewe Kristo anasema katika maandiko matakatifu, kadiri tunavyowatendea wenzetu ndivyo tunavyomtendea yeye. Rejea Mathayo sura ya 25 aya ya 45. Pilato Ni mtu mwingine ambaye tunajifunza kitu kwake. Kama mtaalamu wa sheria na mwenye nafasi kubwa katika siasa, pamoja na kwamba hakuona kosa lililomstahilisha Yesu kuuawa, kwa kuogopa macho na maneno ya watu na kwa kulinda urafiki wake na Mfalme Kaisari, alimtoa Yesu kuuawa. Tukichunguza jamii yetu leo, mifumo ya haki, aidha ya kijadi au ya kisheria, tunayashuhudia haya ambayo Pilato alimtendea Yesu. Wote waliomo magerezani au waliotengwa na jamii sio wanatumikia adhabu ya makosa yao. Wengine wamehukumiwa kwa sababu hizo hizo za watoa haki, kuhofia kuvunja urafiki na wafalme au wenye uwezo wa kiuchumi. Na wengine wamo gerezani kwa shinikizo la umati wa watu. Hivyo mifumo hiyo ya haki bado inahitaji kusulubiwa, kunasuliwa na Kristo, zitoke katika dimbwi hilo la dhambi ambamo kwamo Kristo anaendelea kuteswa kwa njia ya wanadamu. Tumwangalie pia Baraba. Huyu inasemekana kuwa ni kiongozi wa kikundi chenye kutumia mabavu kutafuta uhuru wa Wayahudi. Ndiyo maana alikamatwa na kuwekwa gerezani. Japo kisheria alikuwa na kesi ya kujibu, Wayahudi walimtetea kuachiwa huru, kwani alikuwa na sifa za kimasia kadiri ya matarajio yao. Tukumbuke huku nyuma tuliona taswira ya Masia kadiri ya Wayahudi ni mtu mwenye nguvu na atakayetumia nguvu hizo kuwakomboa katika utumwa wa Warumi. Katika ibada hii Kristo anatufundisha njia nyingine kuwa utii, upole, unyenyekevu na mateso kwa ajili ya haki ndiyo njia pekee na tulivu lenye kufaa zaidi kuleta mapinduzi katika maisha ya watu, kwani hakuna dhambi inayoshindwa kwa kutumia silaha ambayo yenyewe ni dhambi. Na kundi la mwisho ni la umati wa watu. Kundi hili baada ya kupata hamasa na mihemko kutoka kwa viongozi wao, lilitamani kwa hamu kuona Kristo anasulubiwa, na walifuata kuona kila hatua katika michakato ya kumhukumu Kristo. Kwa kutaka maoni ya wengi, Pilato anamtoa Yesu kwao ili kujua msimamo wao. Maoni yao yakawa msulubishe, msulubishe. Wapendwa, hata sisi kwa nyakati mbalimbali tumetoa hukumu za mihemko, na pia kwa matendo yetu mabaya tumetoa sauti kali isemayo ndani ya mioyo yetu, msulubishe, msulubishe, na kwa ukelele huo tukasababisha mateso au hata kifo cha mwili au roho kwa jirani zetu. Hivyo basi, tumwombe Mungu atujalie fadhila ya upendo ili maadhimisho haya ya Ijumaa Kuu yatufae sisi kupata wokovu ambao kiini chake ni upendo wa Mungu kwetu sisi wa dhambi. Na pia atujalie matumaini ili hata katika mateso tuweze kuona uso wa Kristo mteseka, na tukiunganisha mateso yetu na yake msalabani, yatufae kutuletea wokovu wa milele. Tumsifuni Yesu Kristo.